Malaikatu baitan fihi tamathil au kama qala, kuwa mwenye malaika hawaingii nyumba ambayo kwamba ndani yake pana masanamu wa suwar na sura zile picha, basi imekuwa ni haramu tu. Mtu kwambia haramu, kisha yeye ana pasipoti pale na picha yake, ana kitambulisho kina picha yake. Kisha picha, ukiweka picha mwanachuoni ni haramu, lakini ukitembea na picha rais mwenye pesa haina shida. Yeye ho alosema nenda kamtuze, mashallah, wewe wajua dini. Ile pesa ina picha, hakwambii haitoi akaikata. Ah, haramu shekhe, picha. Ah, ule ni rais, twamuheshimu, haina shida picha yake. Kisha basi maneno mengine nataka tuzingatie, masala malaika haingii nyumba kwa kwamba sijui kuna picha nini, ingekuwa raha sana. Mimi tu nikitaka tu ni sifa sasa hivi niingie nyumba kwamba kuna picha tu, kwa sababu malaika haingii na katika na Israeli katika nani? Katika malaika, sio? Wewe ukitaka usife nenda kalaza kwenye nyumba ambapo kuna picha, kwa sababu Israeli itakuwa kukusubiri nje, utaona maneno haingii akilini. Yafaa tutulie, hii dini si masala ya kusema tu. Nataka uangalie kwa busara maneno unayosema. Angalia mantikia ya maneno wasema nini. Umesema malaika hawaingii kabisa, mtu atakwambia, lakini ukisema malaika, tukisema ni ismu jinsi, ukisema ni kulli, lazima chini yake kutapatikana afradi ambao kwamba huingia katika malaika. Tasema Israfili, Mikaili, wote ni katika masadiki za malaika, sio? Utakuja na Israili. Ukitukua ukisema malaika haingii katika nyumba ambayo kwamba kuna picha, na Israeli ni malaika, kwa hivyo natija kutoka nini? Israeli haingii katika nyumba ambayo kwamba kuna picha. Wangapi ambao kwamba wamekufa na mtu amelalia album la picha yake ya harusi, tele picha. Lakini maana yake ni kwa maneno mengine nataka tufikirie. Ukisikia malaika, maana yake mahali ambazo kwamba pana shari shari nini, haingii malaika. Malaika huingia mahali ambazo kwamba kuna khairi. Sio mafuhumu ya picha na tamathili, maana yake umeweka picha za watu waovu waovu, unachukua picha za waimbaji hawaeleweki kichwa wala miguu, umechukua mapicha ya watu ambao kwamba hawaeleweki, umeenda kuweka ile mahali ukosa baraka, huwa haina rohania ya kimalaika. Umechukua masanamu, mara kwenye nyumba sijui umetengeza kidoli sijui cha nini nini, tele kila wadudu tele, masanamu masanamu, maana yake ile nyumba hukosa rohania. Lakini leo nyumba kama ile, mfano mahali kuna sanamu kwenye nyumba, mtoto utachezea, wewe uko kwenye rumu, mzee wasoma Qur'an, shehe, rohania imekuchukua, ndio malaika hawaji. Wangapi wazee ambao kwamba majumbani pana labda kuna mtoto utachezea sanamu, lakini nyumba kama ile hudumishwa, mtu usoma Qur'an mpaka ikapatikana ile rohania ya Qur'an. Yafaa tufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusichukue fikra za kisasa moja kwa moja, kwa sababu utapata hasara. Pana mmoja aliambiwa hivyo akakata kitambulisho chake akavunda. Ile dawa ilimwingia huu wako katika ndugu zetu kwa upande za Kisauni, alitiwa maneno akatoa maneno akakata na kitambulisho, kuna picha nini. Sasa ukivuka bridge polisi kuuliza ID iko wapi, umekumbuka ule mwenye kutola maidha hata hajafuatana na wewe. Sasa nifanye nini? Na mimi nimekata, ni haramu. Sasa utamchunga polisi, utachunga ile maidha kwenda kutengeza ID ni shida, umepata shida, unaweza kutengeza tena Kenya hii shekhe. Kwa hivyo maneno mengine takatulia, ma nunazzilu almalaika, hatuteremshi malaika illa bilhaqi, isipokuwa kwa mambo ya kiukweli. Maana yake mambo ya kiukweli, illa birisala, illa bilwahyi, malaika teremke kwa wahi, ila kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwa wale wote ambao ni wahanga wa changamoto ya tendo la ndoa, bimaana wanaume waliopungukiwa na nguvu za kiume, pia na wanawake waliokosa hisia na upotevu wa ladha ya tendo la ndoa, hususan ni jambo ambalo limewatesa wengi wengi mno. Waliotatizika na hili tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume kwa wanaume, uume kunywea, kuwahi kufika kileleni, na wanawake ukosefu wa hisia na kutokuwa na uteute ambao unalainisha sehemu ya uke, basi ondoeni shaka, Dr. Bihizi ambaye ni mtaalamu wa tiba asili amekuandalieni tiba mjarabu ambao ni Omix, ambao inatibu hayo matatizo kwa muda mfupi mno. Dawa yenyewe inaitwa Omix, ambayo utatumia mwanaume kupaka katika pingili za uti wa mgongo nusu saa kabla ya tendo la ndoa au dakika 45 kabla ya tendo la ndoa, Na kwa wewe mwanamke utatumia katika kinywaji vuguvugu robo kijiko cha dawa hiyo katika maji vuguvugu au chai vuguvugu au kinywaji chochote vuguvugu. Tumieni, itakufaini sana, ni mujarabu mno Omix. Tayeb.